Shalom. Naitwa Pastor Gerard Elias Semindu. Nimeoa, nina watoto watano. Ni mchungaji sasa, nina miaka kama 17 katika utumishi, lakini na ushuhuda. Kwanza kabla ya yote, ningependa nimshukuru sana Mungu wa baba yangu wa kiroho Nabii Sanga kwa matendo makubwa ambayo nimeyaona na nimetendewa tangu nilipokanyaga hapa. Nimeokoka mwaka 1999 na nimekuja kupata wito mwaka 2002. Na nimeanza kazi vijijini nikiwa katika makanisa ya Kipentekoste, nikiwa tayari nimeshaoa na Mungu alitusaidia watoto kama wawili nikiwa kwenye huduma. Mungu aliniita, nilisikia mzigo ndani yangu, lakini sikujua kwamba nifanye kipi. Hiyo ndio shida ambayo ilikuwepo kwangu. Lakini nilikuwa nafungua huduma vijijini, mkoa wa Pwani nilifungua makanisa mpaka sasa hivi yanaendelea, Morogoro mjini na pia kule Gairo nilifungua na niliishi huko. Lakini baada ya mwaka 2010 nilitoka Morogoro nikaja Dar es Salaam Kigamboni. Nilifungua huduma Kigamboni na namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini ni kipi ambacho ningependa nikishuhudie? Miaka yote nilikuwa naishi katika maisha magumu mno. Yaani magumu. Na mara nyingi nilikuwa nikimwomba Mungu kwamba ni kitu gani ambacho nimekikosea. Wakati mwingine mnaishiwa chakula kabisa. Yaani ni kitu ambacho nilikizoea na nikakiweka kwenye maisha yangu kwamba basi inawezekana utumishi ndivyo ulivyo. Kwa hiyo nilikuwa najaribu sana kukaza misuli kwamba ndo maisha yenyewe ya kiutumishi. Lakini pamoja na maombi yote nilikuwa nikiomba, bado kuna wazo dogo sana linakuja kwangu kwamba sio hali ya kawaida. Na nakumbuka mwaka jana ilikuwa mwezi kama wa 7. Mimi ni Mpentekoste, naomba unielewe, Mpentekoste, na nilitumika, siwezi kusema kwamba nilitumika na kanisa gani, lakini Mpentekoste kwa ujumla. Na kwa kweli tulikuwa hatuamini sana na mafundisho ambayo tulikuwa tunafundishwa juu ya mitume, manabii, si sana. Yaani ni vitu ambavyo tulikuwa tunavikataa. Ingawa kwamba mimi kipindi ambacho naokoka nilikuwa naota wakati mwingine watu, kuna kundi la watu wananiita kwamba mtume. Lakini kwenye mafundisho ya Kipentekoste, kwenye dhehebu letu, tulikuwa hatukubaliani na hivyo vitu, hasa viongozi walikuwa hawakubaliani na hivyo vitu. Sasa nakumbuka kipindi ambacho nilikuwa nafanya huduma za kufungua makanisa, kuna watu pia walikuwa wakiniita mimi mtume. Lakini niliwahi kuitwa na kiongozi wangu kwamba nasikia unajiita mtume, imekuwaje? Hivyo vitu sisi havipo. Ndani yangu niliumia sana, na ndio chanzo cha kuweza kutoka, pamoja na mambo mengi na miaka mingi nilivumilia, lakini nilitoka kwenye dhehebu hilo ili nianze huduma mimi peke yangu kama peke yangu jinsi Mungu alivyoniita. Baada ya hapo mwaka jana nakumbuka nilifikia mahali hili kanisa sikujua kwamba hili kanisa kwamba liko maeneo gani, lakini nilikuwa nasikia tu Makongo, na Makongo nilikuwa naielewa mimi ni ile ya chini mwanzoni kwenye kona ndio nilikuwa najua, lakini huku nilikuwa bado sijafika. Lakini nilikuwa na maombi nikasema, Mungu, ninaomba kama kweli umeniita kwenye huduma na mimi ni mtumishi wako, basi pamoja na mafundisho ambayo tulikuwa tunajifunza, inawezekana kwamba ni kweli ama si kweli, Lakini mimi binafsi ninaomba useme na mimi. Inawezekana umesema na mimi mara nyingi sana, lakini naomba useme na mimi tu. Yaani kwa leo ninaomba rehema, useme na mimi. Mtumishi wako hata kama angelikuwa vipi, lakini naomba useme na mimi. Kwa hiyo nilipokuja ilikuwa ni mchana, ilikuwa na mida ya mchana. Sikupata nafasi, na moyoni mwangu niliweka dhamira kwamba niwe angalau, yani mtumishi anione. Yani niwe mahali ambapo ni rahisi sana mtumishi kuniona. Lakini kuna mhudumu akanikaribisha. Nilikaa sehemu hizo, ni pembeni kabisa, kulikuwa pembeni kabisa. Niliumia, nikasema sasa inakuwaje tena? Mbona ninawekwa huku? Inakuwaje? Nilikaa pale, lakini bado naomba Mungu, naomba hebu sema na mimi juu ya utumishi wangu. Kweli mtumishi wa Mungu Nabii Sanga akawa ameingia, na alipoingia moyoni mwangu nikasema sasa Mungu, hebu fanya kitu aseme na mimi. Kweli alihubiri akafundisha vizuri sana lile somo, nalikumbuka mpaka leo. Ilikuwa kwamba nishike mkono Yesu, maana peke yangu siwezi. Take my hand Jesus. Bila ya wewe nilielewa na nikapata ufunuo kweli. Baada ya hapo alikuja kwenye viti mstari ambao nilikuwa mimi, akamuinua mama mmoja, akamtabiria, akaondoka. Mara pili akaja nyuma yangu, akamuinua mama mmoja, akaondoka. Nikasema Mungu, sasa mbona? Trip ya tatu akaenda nyuma kule kabisa. Nikasema Mungu wangu. Nikaangalia saa, nikasema sasa muda unakwisha. Sasa Mungu hunioni? Akaja madhabahuni akasema tusimame, inua mikono. Baadaye akaja mbele yangu tena kwenye mstari wa mbele, akamuinua kijana mmoja akamtabiria. Akasema hanioni. Yani ilikuwa pale nazungumza, yani ndani ya moyo wangu nazungumza. Baadaye akasema kwamba akarudi tena madhabahuni, akawa ametuongoza maombi. Alipotuongoza maombi nikaona kama amenyamaza hivi, nikasema tayari hapa ndio baada imekwisha. Akarudi tena, akaja mstari wa hapa. Nakumbuka ilikuwa ni binti mmoja, akamwambia simama, akamtabiria. Sasa nikasema sasa hii nafikiri ndio mwishoni mwishoni sasa. Akawa amerudi tena madhabahuni, mara akaja moja kwa moja mpaka kwenye mstari wa kiti ambacho nilikuwa. Akaniambia wewe ni mtumishi wa Mungu. Nikaanza kuona moyoni mwangu, nikasema ndio. Miguu ilikuwa inatetemeka pamoja na uchungaji. Huyu mtu alijuaje? Akasema unajitahidi sana kujitoa kwenye kazi ya Mungu, lakini mafanikio huoni. Nikasema Mungu wangu, ni kweli. Akasema tena Mungu amekupa huduma ambayo si mwanadamu amekupa. Nikasema ni kweli. Kwa kweli wale watu ambao walikuwepo kipindi kile, nikaamua tu kulala chini. Nikapomoka, nikasema Mungu, kumbe bado hujaniacha. Kaniambia simama, nikushuhudie matendo makubwa Mungu aliyotenda baada ya maombi yale. Baada ya hapo, wiki la kwanza, Jumapili nyingine nilikuja. Mungu alitenda pale kanisani kwetu. Tulikuwa na tuna mwaka mmoja tulikuwa tunachangishana juu ya viti. Na ndani ya mwaka mmoja nilipata viti kama 12 hivi vya plastiki. Wiki hilo hilo nilikuja, Mungu alinitendea muujiza viti 50. Sikuona vema kwa sababu ni muujiza mkubwa mkubwa kwangu mimi. Nilirudi nyumbani Nikamwambia mke wangu na familia yangu, Jumapili ijayo twende tukamshukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Sanga. Hiki alichokitenda najua ni maombi yale.
Praise hallelujah. Are we together? We believe Jesus is the best giver. Is the what? Clap our hand to Jesus. Ningependa mtu ambaye Kristo amemnunulia viti hivi kwa ajili ya huduma. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Na TBS kabisa, eh? Oh my God, oh my God. Okay, you are welcome, Sunday. You are welcome.
Kapa
Mungu anakupenda.
Bwana.
Wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu anatambua huduma yako sana. Kwa hivyo viti amekununulia kwa ajili ya huduma. Sio mimi bali ni yeye kafanya yote haya. So this is your chair. I have nothing to say. This is your chair for the ministry.
Kwa muda mrefu, nina mwaka mmoja sasa, lakini kwa Kigamboni nimefanya huduma yani kituo cha saba iko ambacho nilicho sasa, nilichopo. Changamoto kubwa ilikuwa ni viti. Wakati ninapokuwa na tunaweka mipango na washirika ili kila mtu anunue kiti kimoja, tangu mwaka jana mpaka mwaka huu tuna viti 30. Wapendwa, nisichukue muda mwingi sana, lakini na mifupa yangu inatetemeka na najisikia kwamba sijui nimrudishe nini Mungu, lakini najua kwamba Mungu aliyefanya hivi ana kusudi na mimi na anataka nifike mahali ambapo anapotaka. Kanisa, nimeuona upendo wa Mungu na kwenu. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Na kwa sababu najua Mungu amekuita, nitakuombea.
Thank you. I will pray for you also.
Nitaiombea huduma yako. Nilikuja hapa sikujua, yani mimi lengo langu ni kumshukuru Mungu. Lakini Jumapili hiyo ambayo nilikuja na familia yangu ilikuwa ni ngumu. Maisha nilikuwa nayo ni magumu. Nakuja napata muujiza wa pikipiki aina ya Yamaha. Ndani ya wiki mbili Mungu anatenda hayo makubwa. Kwa kweli, yani nikasema Mungu wa mtumishi Nabii Sanga ni Mungu ambaye amenitendea makubwa. Sikuwaza kwamba naweza nikawa na pikipiki, lakini Mungu alinifanyia surprise ya ajabu sana.
Pigie Yesu makofi ya shukrani.
Na niseme tu kwamba ile pikipiki kwa kweli ni chombo ambacho kinanisaidia zaidi ya kunisaidia, kwa sababu unajua nakwenda Bagamoyo, narudi, nakwenda huku, yani kinanirahisishia. Najua kabisa kwamba Mungu kumbe aliona uhitaji katika huduma yangu kwamba niweze kuwa na hiko chombo.
Hapa madhabahu, lete mbele hapa. Yes. Yes. Very nice motorcycle. Praise God, hallelujah. Lakini kwa sababu ni zawadi na mimi pia napenda kutoa. Praise God, hallelujah. Are we together? Are we together? Tunaona bado mpya? Eh? Come you there. Servant of God, wewe na mke wako njoo. Come, come, come. Mimi nilipewa pikipiki lakini na mimi naitoa kwenu kwa niaba ya kanisa. Naitoa kwenu ili mkafanye kazi ya kumtumikia Mungu. Mafuta bei kidogo tunaweka, unaondoka nao. Kwa hiyo pikipiki Ni ya kwenu kuanzia leo. Ni sio kama ni njoo wewe na mke wako. Yes, mfanye kazi ya kuhubiri Injili na kumtumikia Mungu. Mumtumikie Mungu. Msiangalie magumu, mumtumikie Mungu. Yes, mahali ambapo hakufiki mweza kufika kwa urahisi. Kwa hiyo sio mimi niliyafanya haya, ila ni Bwana amekusudia. Kwa sababu zawadi yote na kufikia haifiki kwa uwezo wa mtu bali wa Bwana. Bwana Yesu ndiyo mtoaji, mwanadamu hawezi kuwa mtoaji. Ila Mungu na Bwana Yesu mahali hapa ni mtoaji. Praise God, hallelujah. Clap our hand to Jesus. Hii pikipiki ya kwako wewe na mke wako. Unaweza kujua kwa namna gani Mungu anakuhudumia kwa kiwango ambacho haukuzania. Kwa hii inaashiria kwamba usikate tamaa, endelea mbele. Usirudi nyuma kwenye kuhubiri kazi ya Mungu. Kama haujaona matendo ya Mungu kwa hili hauwezi kuona. Maana wanaomshukuru Mungu kwa vidogo huwa Mungu anafanya vikubwa pia. Kwa hiyo haya ndiyo kazi ya Bwana ambayo ameitenda. Clap our hand to Jesus. Unajua dhamira.
Kulikuwa na ukimya kidogo, kwa maana kwamba nilikuwa nikitafakari yale matendo makubwa Mungu ambaye ametenda, na nilikuwa kwenye maombi. Lakini ilikuwa wingu la utumishi maeneo niliyokuwepo limekwisha kabisa. Yaani kila nikikaa kweli kabisa ndani yangu ninaambiwa kwamba niliwahi kutumikaga Bagamoyo nikiwa na hilo dhehebu, na Mungu alinipa lamani huko Bagamoyo, na baadaye nikatolewa kule Bagamoyo nikapelekwa mahali pengine. Unajua masuala ya madhehebu, hakukuwepo na tatizo lolote, lakini nilitolewa. Sasa ninaanza kwa upya kupata maono ya kurudi tena kule ambako nilikuwa nimefungua huduma kwa dhehebu lingine. Nitafanyaje? Tulikuwa tukiendelea kumwomba Mungu na mke wangu, muomba Mungu, lakini pia Mungu aweze kuonyesha njia namna tutakavyokuwa tumekwenda kule. Lakini pamoja na hayo bado hali ya wingu la pale limekwisha kabisa. Nilikuwa na maombi ya wiki nzima. Nikasema haya maombi inabidi niende shamba kule Kibaha. Kweli nilipofika pale, kwa bahati nzuri kukaa na maombi ya siku 3 kavu, yalitangazwa na baba wa kiroho. Nikasema haya haya ninaungana nayo. Lengo langu, Mungu umeniita kwenye uchungaji, umeniita kwenye utume. Hilo ndio lilikuwepo sasa ni hitaji langu kubwa, kwamba Mungu aseme na mimi tena. Tulikuwa na ibada siku ya kwanza katika maombi, tulikuwa na ibada ya praise and worship. Tuliabudu kuanzia saa 3 ya usiku mpaka nakumbuka kama saa 9. Tunaabudu tu. Niliona siku ya kipekee. Hakukuwepo na jambo lolote ambalo limetoka, ujumbe wote uliotoka. Siku ya pili tulikuwa na maombi tena, tulikuwa na ibada ya kusifu. Nilimshangaa Mungu sana. Mtumishi Nabii Sanga anampenda Mungu sana, hasa kwa kuabudu. Yaani nimeona maisha ya kipekee sana kwa huyo mtumishi. Sana sana. Akiwa shamba kule, sisi tupo kempu, kuna jengo fulani. Utasikia yani usiku kucha. Nyewe mnaweza mkalala, lakini unasikia yeye anaabudu tu. Anaabudu tu. Kwa hiyo sasa ilikuwa muda wa kama saa 5 tulikuwa na mapumziko kidogo. Wakati natoka, hey, kitu kilichotokea akaniita. Akasema tena kwa namna tofauti. Unajua kuna wakati ambapo Nabii Sanga yani huwezi ukamweka kwenye kundi, yani sijui kama unanielewa, yani huwezi ukamzoea. Kwa mimi lakini yani simzoei, kwa sababu ukikutana naye anaweza akawa katika hali hii, ukikutana naye anaweza akawa katika hali hii. Yani ni ngumu kumweka kwenye mfumo fulani. Sasa aliponiita Nikaona amebadilika tayari, nikaona ni roho ya Mungu sasa. Akasema, mbona unafanya huduma ambayo sio ya kwako? My God. Kama sikumuelewa vizuri tena. Akaniambia, mbona unafanya huduma sio ya kwako? Mungu amekuita wewe kuwa mtume, unafanya huduma ya kichungaji. Mungu hatakubariki katika eneo hilo, sio chumba chako. Nilisikia mtetemeko katika mwili wangu, nililia. Unajua, nililia. Nililia pamoja na uchungaji, pamoja na ubaba nilionao, lakini nililia pale, na sio kulia kwa maana gani? Miaka 17 ninatembea kwenye mafuta ambayo sio ya kwangu, lakini kwa siku moja tu Mungu anamtumia mtumishi wake Nabii Sanga kunieleza kwamba sio huduma yako. Mungu tena hiyo huduma ya kitume sio ya kujiita wala kuitwa. Mungu ameyaweka mafuta ya kitume kwako. Akanitabiria akasema utafanya kazi na Mungu atakuinua sana, na baraka za Mungu zitakuwa juu yako. Ingia kwenye maombi ya toba. Nilimuomba dadi kwa sababu nirudi nyumbani sasa. Baada ya pale si nimepata jibu tayari. Maombi ndio yamekwisha, nishafunga jamvi, yani mkeka nimeshaukunja tayari, maombi yamekwisha. Mimi kitu ambacho nilichokuwa nakihitaji ni iko. Nikarudi nyumbani nikaendelea na maombi ya toba. Baada kama wiki moja, Jesus, yani kuna vitu vipya vingi vilikuja kwangu. Kwanza ufahamu ulifunguliwa, nimeanza kuona baraka za Mungu kwenye mikono yangu. Nilikuwa na ujuzi mmoja, sikusomea, lakini nilikuwa nilikiwahi kufanya kidogo na acha, nafanya kidogo na acha. Ni mtengenezaji mzuri sana wa box speaker mpaka finishing, ni mzuri mno. Nikaamua, nikaanza kupata wazo kwamba sasa fanya hiyo huduma. Nikafungua kama kakarakana fulani Mji Mwema, mimi natumika Kigamboni. Nikapata oda ya kwanza ya mchungaji mmoja yuko Dodoma, nikatengeneza seti ya kwanza. Alipokuja kuiangalia akawatangazia wachungaji, wakasema kwamba hivi kweli huyu kuna mtu kweli hapa hapa Tanzania anaweza kutengeneza box speaker za namna hii? Nikasema ni kweli. Sasa nikarudi, acha na hizo baraka, lakini nikarudi sasa kwenye shina kwamba kumbe nimeitwa. Kuna wito ambao kumbe tunaweza tukaitwa, lakini Mungu asiseme baada ya kuitwa. Kuna wito wa jumla, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo. Tunakwenda kundi, lakini katikati ya kundi kuna wito ambao Mungu anakuchomoa huko. Akishakuchomoa inawezekana asikwambie kwanza nini cha kufanya. Sasa watumishi wengi baada ya kuitwa na baada ya kutulia sasa, ili umsikilize Mungu nini ambacho amekuita, ukafanya kazi ambayo sio ya kwako, utatumika sawa, lakini inakuwa ni ngumu sana kupata breakthrough. Upenyo inakuwa ni ngumu sana kwa sababu unatembea kwenye mafuta ambayo sio ya kwako, kwenye position sio ya kwako. Na mimi hiko ndio kitu ambacho kilikuwa kinanitesa. Ilikuwa migogoro wakati mwingine na kwenda nafungua huduma ndani, siwezi kukaa mahali miaka miwili, lazima niondoke. Sasa nilikuwa sijui kumbe Mungu ameniweka kuwa kama mtume, ni kufungua, ni train watu wawe wachungaji, alafu mimi niende mahali pengine. Na hiyo tangu nianze kusema Mungu naomba rehema kwako na msamaha, ninaona kama nimetua mzigo sasa. Kumbe nilikuwa nipo kwenye mahali ambapo sio Mungu alichoniitia. Niweze kusema ninyi ambao mko hapa, watumishi wenzangu, na wewe ambaye utakuja kuwa mtumishi, kazi hii si kazi ya kuchukulia tu kimzaha au rahisi, ni kazi ngumu sana. Kwanza inahitaji kumsikiliza Mungu. Cha pili ni kuwa na subira, ili Mungu atakapokuwa amekwambia fanya hiki ndicho. Na wengi ambao walikuwa wamekuwa na utulivu. Alinipa ushuhuda kidogo baba yangu wa kiroho Nabii Sanga. Wakati alipokoka akakaa kwa muda, akakaa, lakini hakutaka kufanya kitu chochote. Alikuwa akiwasaidia tu watumishi, anaabudu na nini. Lakini baadaye Mungu alipokuwa amemwambia sasa wewe ni nabii, na akatulia katika ile nafasi, Mungu amemuinua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu amebaki kwenye ile nafasi ambayo Mungu amemuitia. La sivyo, kama utafanya kitu ambacho sio cha kwako, ni ngumu mno. Mimi tangu nianze kusema kwamba basi Mungu nainua mikono, Mungu sio, yani napokuambia hivi sio kwamba labda mimi ni mchungaji pale. Ni kijana wangu tu, nimeona kwamba na Mungu akaanza kunionyesha kwamba huyu ndio mchungaji. Nilipomtangaza kwamba wewe ndio mchungaji, kanisa halikuumia kwa ajili yangu, lakini Mungu aliweza kuweka kitu ambacho cha tofauti. Walishangilia wakambeba yule mtu, mpaka mimi mwenyewe nikashangaa, nikasema kwa nini kimetokea hiki kitu? Na Mungu akaanza kulifungua lile kanisa, yaani kweli. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nasababisha kwamba kanisa wakati mwingine kama lidumae fulani hivi, ili lazima, yani kile kilikuwa kiboko cha silisili. Hebu fikiria, ngoja nikupe ushuhuda. Unatumika, una washirika 70. Una washirika 70. Huna mahali ambapo hata kanisa linaweza kukupangishia nyumba. Unalala kanisani. Si unanielewa hiko kitu? Una washirika 70 na wana kazi zao, lakini hawana maono. Yani si kuna kitu gani ambacho kimewafunika. Yani mchungaji unatangatanga, unalala kanisani, huna nyumba. Maana yake kwamba huna nyumba. Lakini Mungu nilipomwambia kwamba Mungu ninakushukuru, sasa hii kazi ya utume nitaifanya na nitakwenda kuianzia kule Bagamoyo. Mungu amenipa nyumba Bagamoyo. Mungu amenipa uwanja pale Bagamoyo, na nimemwaga mchanga lori moja, nimenunua mifuko ya simenti, nimeiweka pale dukani. Na Mungu ikimbariki, mimi nitahama, ninaelekea kule Bagamoyo. Nimalizie kusema hivi kwamba Mungu akitaka jambo lifanyike, lazima litafanyika. Sijuti miaka 17 nimepoteza, lakini Mungu alikuwa akinipa mafundisho ili niweze kujua na kuelewa kwamba kumbe kuna wito ambao Mungu anaweza kuita, na ukafanya wito ambao sio Mungu alikuita, unapoteza muda. Ingawa unatumika, lakini unapoteza muda. Kwa hiyo ni vizuri pia tukae kwenye position zetu. Wewe mtumishi ambao uliopo hapa, inawezekana bado Mungu hajajifunua zaidi. Ni mtumishi, lakini hujajua kwamba wapi kwenye eneo. Au inawezekana umetoka tu na ile kofia, mimi ni mchungaji. Hebu tulia, muombe Mungu. Kuna kitu inawezekana zaidi ya uchungaji kipo ndani yako. Zaidi kipo ndani yako. Hii ni ngumu sana kuielewa. Lakini mimi ambaye nilipitia huko ndiko ambako ninaelewa sasa kwamba kumbe Mungu alikuwa na kusudi gani. Kwani hujaona madokta wanasomea kitu ambacho kumbe hawana wito nacho. Baadaye operation ya paja anapasua nini? Kichwa. Na hii ndio vitu vipo kwa watumishi sisi, vipo vingi.
Kwamba ni kitu ambacho sio cha kwako, lakini unang'ang'ania cha kwako. Baadaye matokeo yake kwamba ni vitu ambavyo vinaonekana vya ajabu zaidi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, niweze kusema kwamba Mungu wa Nabii Sanga, baba yangu wa kiroho, ni Mungu ambaye ametenda mengi na ataendelea kutenda mengi.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi. Unawaambia nini? Kwa sababu tuko wengi sana kule nje, tuko wengi sana ambao labda pengine tumejipachika kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini sio maeneo ambayo Mungu ndo ametuitia huko. Unatushauri nini? Tuko wengi ambao hatutambui nafasi ambayo Mungu ametupa na hatujui, si kwamba tunafanya makusudi, hatujui kama vile ambapo wewe ulikuwa pia hujui. Unatushauri nini?
Ushauri wangu uko katika maeneo mawili. Eneo la kwanza, kama umeitwa lakini bado hujajua kwamba yani nafasi yangu ni ipi, ni vizuri ndani yako ukawa na maombi binafsi ambayo ya kuweza Mungu akusaidie, kama jinsi ambavyo nilikuwa mimi ni mzigo wa muda mrefu kwamba Mungu umeniitia wapi, mbona hivi mara hivi mara hivi. Na jambo la pili ni kukutana na watumishi walio sahihi ili waweze kukusaidia kama vile mtumishi Nabii Sanga. Mimi tangu nifike hapa kwa kweli unajua kiumri mimi na Nabii Sanga mimi ni mkubwa, lakini namheshimu sana kwa sababu vile viwango ambavyo alivyo navyo na vile ambavyo anavyoweza kukushauri ukafanyia ushauri ule ukaufanyia kazi, yaani kuna mabadiliko makubwa. Ni kitu ambacho cha ajabu sana. Siwezi kusema kwamba kwa mimi jinsi, kwa sababu mimi muujiza wangu na utumishi wangu nimeuelewa kwa kupitia hapa madhabahu hii ya Mungu wa mtumishi Nabii Sanga. Ni vizuri pia wewe ambaye unanisikiliza, wewe ambaye unaniona, ni vizuri kwanza ndani yako uwe na kitu ambacho yani uhitaji Mungu aseme na wewe juu ya huduma. Lakini la pili, wakati ukishaweka hiyo, hebu tafuta namna ya kuweza kuja hapa katika kanisa au huduma hii ya Power of God Family Ministry. Ukija hapa, Mungu wa mbingu na nchi atafanya jambo tu, kwa sababu Mungu hawezi kumwacha mtu wake. Na kama kuna huduma, na siongei hivi kwa sababu labda ya namna kwamba na kushawishi ili uweze kuja. Hapana, ninajua kabisa kwamba watumishi ni wengi na tumeitwa kweli, lakini inawezekana tumesimama kwenye nafasi sio za kwetu. Na kama tumesimama kwenye nafasi si za kwetu, inawezekana una miaka 5, 6, 20, lakini bado hujaona kwamba ni kwa sababu gani mbona sifikii viwango vile. Ninakushauri tu uje, fika hapa, usiongee na mtu mwingine yoyote, lakini wewe sema na Mungu, Mungu sema na mimi. Na kama nilivyokuja siku ya kwanza nikasema Mungu sema na mimi, na nilikuwa naugua ndani yangu, na kweli Mungu alisema na mimi. Lakini tukiridhika kuitwa kwamba sisi ni wachungaji, tukabaki kumbe sio nafasi yetu, halafu tusione kwamba kuna umuhimu wa kuweza kumuuliza Mungu. I say, tunaweza tukadheheka na tukafa na bado hatujatambua huduma Mungu aliyoweza kutupa ni ipi.
Pigie Yesu makofi. Kuna sehemu kwenye Biblia kuna mtu mmoja aliulizwa hivi, je, waamini manabii? Na kuuliza swali kwa sababu ya wewe jinsi ambavyo umepita huko nyuma, njia jinsi ambavyo zilivyokuwa zikifungwa, je, manabii wapo? Unatuambia nini sisi tunaokutazama manabii? Je, manabii wapo? Na je, wewe unawaamini?
My God. Niseme kwamba nimekuwa mpya. Nimekuwa nini?
Manabii wapo.
Pigie Yesu makofi.
Na mimi ni namba moja na waamini
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
kabisa, na waamini.
Asante. Mungu akubariki sana. Tunaamini kabisa kwamba ushuhuda huu hautaishia hapa. Tunajua kabisa Mungu wa baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ni Mungu wa hatua kwa hatua, kama vile ambavyo amekutoa wapi Kigamboni huko amekupeleka huko ulikoenda, inawezekana kabisa akakupigisha hatua nyingine mpya kubwa na kubwa na kubwa na kubwa kwenye maisha yako.
Amen, amen, amen.
Pigie Bwana Yesu makofi ya shukrani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki sana POG. Moyoni mwangu nasikia furaha ya ajabu sana na imepitiliza. Nasema imepitiliza kwa sababu maisha yangu yamekuwa mapya. Utumishi wangu umekuwa mpya. Mtazamo wangu umekuwa mpya. Yaani ninaona vitu vipya kabisa.
Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante.
Pigie Yesu makofi ya shukrani. Haleluya.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.